Surely visit you.
God will surely visit you. So manake ni jambo la uhakika kwamba Mungu atavisit. Hallelujah. So ni neno muhimu, neno visit. Neno visit ni neno muhimu. Ni neno muhimu sana. Ni neno pia la kulitazama. Neno visit ni neno la kulitazama, si neno la kupusilia mbali. So kuna kupandisha mifupa. Yaani sababu ya kupandisha mifupa ni kwa kupandisha mifupa ni kwa sababu Mungu atawajia. Kupandisha mifupa ni kwa sababu Mungu atawajia. So kwa nini watapandisha mifupa? Kwa sababu Mungu atawajia. Kwa sababu Mungu asipowajia hamtapandisha mifupa. Statement inakaa sawa? So mtakapokuwa mkipandisha mifupa, mtakumbuka neno nililosema, hakika Mungu atafanyaje? Atawajia. So Mungu atafulfill promise yake kwenu. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuko pamoja. Neno mifupa ni neno, mtu anisomee kwa Kigiriki. Neno mifupa kwa Kiebrania E T E D ile kale not for dog, alafu S E M, kitu kama hicho. Nzemi, ni nzemu ama nzemi? Kuna I mwisho. Neno mifupa. Neno mifupa neno gani la Kiebrania? E T S E ni M M, hakuna I, si ndio? Yeah, it's same kitu kama hicho. E T S E M. E for egg, T for kale kama msalaba, Alafu S E M. Hiyo ndio neno mifupa. Linamaanisha undani wa kitu. Neno mifupa linamaanisha undani wa kitu. Undani wa kitu. Undani wa kitu. Undani wa kitu. So neno mifupa lilikuwa ni ili neno mifupa ilikuwa ni ya kuwafundisha, ni kuwakumbusha. Neno mifupa ilikuwa ni ya kuwakumbusha. Neno mifupa ilikuwa ni ya kuwakumbusha. Neno mifupa limetumika hapo kwa sababu ya kuwakumbusha. Neno mifupa ilikuwa ni ya kuwakumbusha wana wa Israeli kwamba hakika Mungu atatimiza ahadi yake. Neno mifupa ilikuwa ni ya kuwakumbusha wana wa Israeli kwamba hakika Mungu atatimiza ahadi yake. So hata kama ingefika mahali mambo isiende vizuri, wangekumbuka kwamba Yusufu alisema wakati ambapo Mungu atatujia tupepe mifupa yake. So hakika atakuja. Hakika atakuja. Hakika itakuja. Maana kuna wakati mambo ingewaendea vibaya wana wa Israeli. So licha kuwa mambo inakaa mbaya, kuna kitu moja unakumbuka Mungu kwamba atatimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye maisha yako kuna mambo ambayo Mungu ameahidi kwamba atatimiza. Na kuna kitu ambacho kinakupa huo ushahidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye huduma kuna kitu Mungu ameahidi kwa ajili ya kutimiza huduma yake sawa sawa na matamanio yetu. Bwana Yesu asifiwe. So mifupa ilikuwa ni ya kuwakumbusha kwamba hakika Mungu atatimiza ahadi yake kwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kupepa mifupa ile, yani wakati wanaipepa, wakumbuke, wakati watakuwa wanaipepa ile mifupa wakumbuke kwamba Yusufu alisema Mungu atawajia na atatimiza. Sasa wakati watakuwa wanapepa ile mifupa wakumbuke jambo hilo kwamba Mungu alisema kupitia Yusufu kwamba atakuja, atatimiza, visit, atakuja, atatimiza mpango wake kwetu. So Mungu ametimiza mpango wake. Mungu akatimiza. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa watoke Misri Ili waende kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amewaambia Ibrahim, Yakobo na Isaka. So wanapopepa wanakumbuka kwamba Mungu alisema kupitia kinywa cha mtumishi wake Yusufu kwamba atatujia na atatimiza mpango wake. So kupepa mifupa ile ni yani wakati wanakuwa wanaipepa wakumbuke kwamba Yusufu alisema ama Mungu alisema kwa kinywa cha Yusufu kwamba atawajia na atatimiza. Mungu atawajia na ametimiza. Manake atawajia na ametimiza alichokisema. So mifupa, so unaona kupepa mifupa kuna fundisho ndani. Si tu mifupa kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Mifupa ile ilikuwa ni kwa kuwakumbusha au kuwafundisha wana wa Israeli kwamba Mungu hakika atatimiza ahadi yake. Mifupa ile ilikuwa ni kwa sababu au ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafundisha wana wa Israeli kwamba Mungu hakika atatimiza ahadi yake. So kwenye mifupa kuna kumbukumbu. Kwenye mifupa ile ya Yusufu kuna kumbukumbu kwamba Mungu atatimiza ahadi yake kwenu. Mungu atatimiza ahadi yenu kwenu, ahadi yake kwenu. Mifupa ile ilikuwa ni kwa kuwakumbusha wana wa Israeli au kuwafundisha wana wa Israeli kwamba Mungu hakika atatimiza ahadi yake kwenu. Exodus chapter 13 verse 19. Kutoka 13:19. Kutoka 13:19.
Kutoka 13 mstari wa 19. Anasema Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu
Musa akachukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye,
pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli,
maana alikuwa amekumbuka neno amewaapisha sana, amewaapisha sana wana wa Israeli, Akisema
akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi.
Mungu hana budi. Yes. Kuna neno hebu rudia hilo neno amewapisha. Kuna neno amewapisha.
Anasema alikuwa amewaapisha sana.
Alikuwa amewapisha sana. Tusome kwenye Genesis chapter 50 verse 24. Tusome hilo, tusome hapo. Hii inaonyesha kwamba Yusufu alitumia muda mwingi kuwafundisha au kusema na wana wa Israeli na kuhakikishia ahadi ya Mungu. Alichukua muda mwingi. Kabla hatujasoma Genesis 54:27, Mwanzo 50:24, Yusufu alitumia muda mwingi. So kufundisha watu neno la Mungu, my friend, wewe acha haraka za kutoka duniani, kaa humu humu. Wana wa Israeli walifundishwa muda mwingi sana kuhusu ahadi ya Mungu. Mambo ya Mungu huwezi elewa huwezi elewa mambo ya Mungu kwa mwaka mmoja, wala miaka miwili, wala mitatu, wala minne, wala mitano, wala sita, saba. Neno la Mungu utajifunza mpaka mwisho wa siku. Ukikata pumzi ya kwanza, sasa ndio umeacha kujifunza neno la Mungu. Sami, neno la Mungu unajifunza mpaka wakati wa pumzi ya mwisho.
Na mtumishi alisema anaamini hata wakati tutaenda mbinguni bado tutakuwa tunaendelea kujifundisha neno la Mungu.
Hata huko mbinguni, kwa sababu sasa mambo ambayo hukufundishwa mbinguni unafikiria inakuwa tu automatically, ya? Sawa, acha tuache hiyo. Shule unachapwa huku, unaenda huko mbeleni unachapwa shule nyingine. Utafika huko unauliza Ibrahimu, wewe kulikuwa kuache ukamchukua mtoto kwamba unaenda kumtoa sacrifice? Ulikuwa umeanzia wapi ama ulimaanisha nini?
Kuwa na akili inakaa.
Ya akili yako ilikuwa tofauti sana. Unajua wewe Ibrahimu, wakati wenu na wakati wetu kwetu ungejaribu utoe mtoto sacrifice, wewe dunia yote itajua.
Hata si mmoja wa watoto wake, mtoto wake wa pekee.
Mtoto wake wa pekee. Na unajua Ibrahimu kwenda kumtoa mtoto wake wa pekee, pia jua kwamba ni mambo ambayo yalikuweko kwenye mataifa. Watu walikuwa wanatoa, mtu anatoa mtoto wake sacrifice, mtoto wa kwanza. So ni utamaduni. So kwa Ibrahimu kumchukua Isaka haikuwa big deal.
Hata Sara hakusikia, angesikia vibaya kwa sababu ni utamaduni huko, ni jambo la kawaida. So kuna mtu alisema mahali kwamba alienda wapi akitoka huko akasema ninapoenda hivi mtu ambaye nitakutana naye wa kwanza nitamtolea Mungu sadaka.
Alikuwa judges.
Na si alitimiza? Yeah.
Kile kilipea Sara kurudi waziwazi kwa sababu alikuwa na huyo potential.
Unajua hebu niwaulize swali. Wakati Ibrahimu anataka kumtoa Isaka sacrifice, tunaambiwa kuna mahali popote pamenukuliwa kwamba Sara alikasirika?
Hata nilikuwa nafuatilia historia.
Eh?
Isaka hakuwa kijana mdogo hivi.
Yes, Isaka hakuwa kijana mdogo hivi.
Alikuwa na 30 years.
30 years.
Na hakutoroka.
Unajua tuliambiwa kwamba Sara alienda kwao kwa sababu ya hii story. Lakini unajua mimi haiko kwa Biblia kweli. Haiko kwa Biblia. Kumbuka huu ni utamaduni. Niwaulize, Ibrahim si watu wa mataifa? So ni jambo ambalo wamekuwa wakilifanya kwenye mataifa. Haikuwa big deal mtu kumtoa firstborn wake sacrifice. Haikuwa jambo la big deal.
Wako well prepared.
Yeah?
Walikuwa well prepared, unajua tu hii ndio njia.
Yes, hiyo ndio njia. Si kuna watu wamekuwa kitahiri wasichana. Na si ni ulikuwa ni clan fulani, si ndio?
Wakisii, Wamasai,
Yes. Watu wa kina fulani.
Wameru.
Watu wa kina fulani kule walikuwa na mtahiri msichana. Na huyo mtu ako tu hapa ametulia, sijui aliwaombea kwa bidii ndio hii mambo ikaisha labda.
Hata kwetu ungetairi kijana
Aya. Sasa kwa kina kule wanatairi, walikuwa wanatairi wasichana.
Kuria.
Ukicha kwa Waluya, ukitairi mama akikusikia unataka kwenda kumtairi msichana, mama anaweza funga virako na watoto aende, si ni kweli?
Wakuria.
Lakini ukiwa kwa hiyo kabila, mama akisikia unataka kumtairi msichana, ana shida.
Ako sawa.
Kwanza ndiye anakuunga mkono.
In fact kwetu hata ungeoleka kama hujatairi, lazima ungetairiwa.
Waja unarudishwa.
Hata kama ni hata ama utairiwa huko pia huwezi, kuna vitu huwezi perform ama huwezi husika kama hujatairiwa.
Msichana.
So lazima ungetairiwa.
Wasichana wasaini wazuri.
Hata huwezi pikia wazee wa kule kitu kama hujatairi.
Eish.
By then.
Oh, ilikuwa kitambo ama ni juzi juzi?
By then, ndio. Lakini mimi nimeshuhudia mimi.
We.
Miaka tu maybe Sasa hii hawana hizo.
Wasawa saini wazuri.
Elimu iliwasaidia.
Waliokoka.
Education.
Masai wanatopolewa masikio. So Masai wakipata mtoto alafu mama akute baba ametopoa msichana masikio. Masai mama ana shida.
Kukata. Nakakuanga hivi.
Inakatwa kabisa, si ndio? Mama ana shida kweli? No. Kwa sababu ni utamaduni. Lakini kuja kwetu, enda kwingine hawafanyi mambo ya Kimasai, jaribu. Utashtakiwa kabisa, utashtakiwa.
Nimesikia hata kuna Masai wengine.
Vile tu sisi kwa Wajaluo hatukuwa tunafanyiwa hiyo kitendo. Tulikuwa tunatolewa hii sita.
Meno
Ya chini sita.
ya ngapi? Unatoa ngapi?
Sita.
6.
Ya chini.
Alafu
Hiyo tu. Ndio unajulikana kweli Mjaluo.
ndio julikana wewe ni Mjaluo.
Na hii mambo hii ilikuja tu juzi juzi tu hii. Wakati wa hiyo magonjwa hii. Ndio serikali ikaleta hiyo mambo.
Okay. Yes, sasa unaona ati unaenda kwa Mluya unamtoa meno 6 hapa. My friend, mama atakushtaki. Na kama ni mama amekuta, mzee amekuta mama amefanya, haki utapelekwa ndani. Hayo meno utakaramika, utalipia kotini. So kwenye Ibrahimu kutoa Isaka kwake haikuwa ni big deal, ni jambo la kawaida kwao. Walikuwa wanaua watu, mtu ana, yani kwa mchinja mtoto kabisa, mnamtoa kafara kabisa. So kuna mambo mengi, ndio sababu sikieni, kwa sababu ya utamaduni ule. So Ibrahimu anapoenda kumtoa Isaka, Mungu anakuja analeta fundisho lake katikati ya fundisho lao. So Mungu anamwambia Ibrahimu, no, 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 no. Mimi sihitaji kuchinjiwa mtu.
Mimi sihitaji kutolewa sadaka, yani mtu kama sadaka. Mimi mwenyewe nitajitoa kama sadaka. So anamtoa mwana kondoo akiakilisha kile Mungu atafanya wapi? Katika Kristo Yesu. So hapo kwenye mlima Mungu aliconfront imani ya kina Isaka ambayo ilikuweko kwenye mataifa. Na Mungu amekuwa akifanya hivyo kwamba nyinyi mmezoea hiki, lakini mimi nawaambia hiki ndicho nataka. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. So kuna ulikuwa umesoma, tumesoma Exodus 13:19, eh? Eh?
Yes.
Na tukasema neno kuapisha manake, hebu soma tena. Umesoma hiyo, tukasema tusome Genesis chapter 50:24. Soma 24.
Mstari wa 24. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Namba 25.
Yusufu akawaapisha wana wa Israeli.
Unaona, akawaapisha. So neno akawaapisha linatufafanulia namba 24 kwamba kila ambacho Yusufu anazungumza kwamba hakika Mungu atawajia nini na nini, aliwafundisha. Si tu hayo maneno mafupi, alichukua muda mwingi, miaka, akiwafundisha wana wa Israeli ahadi ya Mungu. Ndio sababu anapotumia neno aliwaapisha, manake alitumia muda mwingi kuweza kuwafundisha ili waelewe. Aliwafundisha waelimike kuhusiana na mpango wa Mungu duniani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Yusufu alitumia muda mwingi akiwafundisha au akisema kwa wana wa Israeli kuhusu ahadi ya Mungu. So neno bila shaka, hilo neno will surely, KJV ametumia neno will surely. Neno surely, will surely, neno will surely, neno pakat pakat. Kuna neno surely na kuna neno will surely. So neno will surely ni pakat pakat. B A Q A D for dog. B not for boy. B hiyo nyingine B A Q A D for dog. Alafu the same B O Q B A Q A D for dog. Bakat bakat. Neno surely, will surely. Hili neno liko mara mbili. Hili neno liko mara mbili kwa sababu neno la pili ni surely. Kuna neno la pili surely. Neno surely limebeba uzito kwenye Kiebrania. Neno surely limebeba uzito. Nimesema neno will surely. Kuna neno will surely. Ukisoma kwenye Mwanzo 50 na hizo verse tumesoma 24 na 25. Hilo neno will surely. Penye utaona neno will surely, neno pakati pakati. Liko mara mbili. Liko mara mbili. Kwa sababu neno la pili surely limebeba uzito kwenye Kiebrania. Neno surely, not will. Neno surely tu, neno surely limebeba uzito sana kwenye Kiebrania. So haya maneno yanapokuwa yanaandamana, pakat pakat, will surely, yanapokuwa yanaandamana pakat pakat, yanaweka msisitizo wa uhakika, pakat pakat. So anaposema will surely, so anaweka neno la uhakika, ni msisitizo, ni uhakika kwamba Mungu atatimiza. Ni uhakika kwamba Mungu atatimiza. Ni uhakika, ni msisitizo wa uhakika, ni msisitizo wa uhakika ya kwamba atawajia hakika, atawajia hakika, Bwana atawajia hakika. Ni msisitizo wa uhakika ya kwamba Bwana atawajia hakika. Yaani kama kusema atawajia, atawajia. Bwana atawajia, atawajia. Atakuja hakika, atatimiza. He will, so atakuja. He will visit.
Yaani kama kusema he will visit, he will visit. He will visit, he will visit. Atawajia, atawajia. Atawajia, atawajia. He will visit, he will visit. Alafu neno pakat, not pakat, pakat. Neno tu pakat. P Q P A Q A D. B A Q A D. Neno pakat linamaanisha kushughulikia. Neno pakat, not pakat, pakat. Neno pakat linaongelea kushughulikia. Linazungumzia kushughulikia. Unajua, najua ukiangalia kwa hiyo Kiebrania utaona pakati pakati. Ndio sababu nikakwambia ni vizuri kukaa chini ya mwalimu ndio vitu zingine unaelewa. Haleluya. Kwa maneno mengine yatatajwa ukose kuelewa na imetokea wapi. Neno pakat manake lina maana ya kushughulikia au to attend. Neno pakat, to attend, to attend, to attend au to observe. Neno pakat lina maana ya to attend au to observe. Kushughulikia au to seek. Lina maana ya to seek au look for. Look for au to look after. Neno pakat, to look after, to seek, to look, or look for, au to look after, au to care for, to care for. Neno pakat, to care for. Utaona haya maneno tukishikanisha, Mungu ujue Yusufu alikuwa anamaanisha nini kwa wana wa Israeli. To care for, kushughulikia, au kwa Kiswahili kingine unasema kuhudumia, kuhudumia, kuhudumia. Bwana atawahudumia. Au ni sawa na kuachilia jambo, ni sawa na kuachilia jambo, ni sawa na kuachilia jambo. Napeana hizi maana zote kwa sababu kwingine unaweza utakuta maneno yataja maana haya kwenye muktadha. Maana nilisema haya maneno ya Kiebrania ama Kigiriki unayasoma kwenye muktadha ndio ujue kabisa kama hilo neno maana yake inaambatana na muktadha uliopo. Haleluya. Maana unaweza pata na hilo neno maana yake na ukute na kwenye muktadha halijakaa sawa. Lazima uende kwa undani, ufanye study, ujue ni kwa nini imekaa hivyo. So kama kwa ajili ya jambo au kusimamia, kusimamia. Neno pakat lina maana ya kusimamia au lina maana ya kuangalia, kuangalia. Ni kama yaani kuangalia kitu, Kumonitor, kuangalia, ama kumbuka kitu. To take care, to take care, to take care of, to take care of. Mfano, ni kama mfano mtu auliza hivi, napeana mfano alafu utaangalia kwa maana nimesitoa. Mfano mtu anauliza hivi, sasa hii tutafanyaje? Sasa tutafanyaje? Ama hii tutafanyaje? Mtu anauliza swali. Sasa hii tutafanyaje? Jambo hili tutafanyaje? Hii issue tutafanyaje? Mtu anauliza tutafanyaje? Unamwambia I will take care of. Tuko pamoja? Mtu anauliza sasa hii issue tutafanyaje? Unamwambia I will take care of. I will take care of. Maanake mimi nitashughulikia hili. Mimi nitashughulikia hili. Mimi nitashughulikia hili. Tuko kanisani? Glory to God. Ni kama issue ya mama wakati ambapo tunamwombea. Tuseme Sister Rose ana mawazo mengi kuhusu mama, au anauliza sasa kutakuwaje kwa sababu ya issue. Alafu Mungu anamwambia nitashughulikia hili. I will take care of. Tuko pamoja? Manake hili niachie mimi, mimi nitashughulikia.
Au mama mwenyewe ana wasiwasi. Sasa kutakuwaje? Alafu Mungu anamwambiaje? No worry, I will attend to. Ndio hilo neno pakat. Tuko pamoja? Haya, mumepanga safari kwamba mnaenda safari, alafu wewe huna fare, alafu unamwambia kiongozi kwamba unajua mimi sina fare, alafu anakuambiaje? Nitashughulikia. Sasa wewe unafaa ufanye nini? You just prepare yourself kuingia kwa gari muondoke. I will take care of. Hallelujah. Ndio hilo neno pakat. So mtu ameuliza swali, sasa tufanyeje jambo hili? Unamwambia nitashughulikia hili au nitahudumu jambo hili. Nitahudumu jambo hili. Nitahudumu jambo hili. Ambia nitahudumu jambo hili. Au nitalisimamia jambo hili. Nitalisimamia jambo hili. Nitahudumu jambo hili. Nitalisimamia jambo hili. Au nitaliweka liwe sawa. Nitaliweka liwe sawa. Nitaliweka liwe sawa. Kuna mambo mama anaweza uliza mzee kwa nyumba. Alafu mzee anamwambia nitalishughulikia jambo hili, nitaliweka liwe sawa. Tuko pamoja? So don't worry about it. Usiwase na kufikiri sana kuhusu hilo. Nitalishughulikia, nitalifanyia kazi, nitalihudumu. Haleluya. Nitalihudumia hilo, nitalihudumu hilo jambo. Tuko pamoja? Bakat. Bakat tumesema ndio neno surely. Ndio surely. Kweli? Neno pakat.
Will surely pakat pakat.
Yes. Surely ndio bakat.
Surely
Bakat, yes. So anasema neno pakat katika matumizi ya Musa. Sasa hapa tega sikio kwa makini. Neno bagat katika matumizi ya Musa. Neno bagat katika matumizi ya Musa na manabii ni neno ambalo limetumika positively. Hiyo nataka kuzingatia kwa makini kabisa. Maana ile neno bagat kuna mahali limeharibiwa. Neno bagat kwenye matumizi ya Musa na manabii linatumika positively na si negatively. Musa amelitumia wakati wote positively. Ili neno pakat katika matumizi ya Musa amelitumia positively. Positively. So waandishi wengine baada ya Musa, hebu tuandike hivi, kuna mahali utarekebisha kidogo kwamba neno bagat katika matumizi ya Musa, Musa yeye ametumia positively, lakini manabii waliokuja baadaye walilitumia hili neno bagat, lakini walilitumia negatively. Musa ametumia neno bagat positively, na waandishi wengine waliokuja baada ya Musa wakalitumia negatively. Musa ametumia positively neno bagat. Mahali kote Musa ametumia neno bagat kote kwenye vitabu vyake vitano ni positively. Lakini ukija kwa manabii waliokuja baada ya Musa utakuta linaongelea positively. Haleluya. Linaongelea positively. Sasa sikia. Sikia sasa. Kwa hiyo ili uweze kujua neno hili limetumika negatively or positively, lazima uangalie muktadha wake.
Yaani ndio ujue hili neno bagat limetumika positively au negatively, lazima uangalie muktadha wake. Unaangalia muktadha wa hilo neno limetumikaje, ndio ujue kama limetumika positively ama negatively. Narudia, nataka uteke sikio hapa kwa sababu hapa kuna changamoto kubwa sana. Musa ndio mwanzilishi, Musa ndio, yani tukiangalia sheria ya mtacho wa mara ya kwanza ama kutajwa kwa mara ya kwanza, Musa ndio wa kwanza anataja neno bagat. So kwenye mtacho wa Musa ametumia neno bagat positively kwenye vitabu vyake vitano. Lakini manabii waliyemkuja baada ya Musa wametumia hilo hilo neno bagat lakini negatively sehemu nyingi. So ndio ujue kama hili neno hapa penye limetumika ni positive ama ni negative, lazima uangalie kwenye muktadha. Maana usipofanya hivyo, neno bagat lina umuhimu mkubwa kwenye Biblia. Kama kuna mahali linafaa liwe linaongelea positively na limewekwa negatively, ukakosa kuelewa muktadha, ujumbe umepotea wote. Tuko pamoja? Utakuwa umefuruka ujumbe wote, visasi na visasi, watu watafurukika kwa sababu ya neno moja tu, bagat. Tuko pamoja? So lazima uangalie muktadha. Kwa hiyo wafasiri wanaweza wakaingia kwenye mtego pasipo kuangalia muktadha, wakalifasiri lile neno likawa negative badala ya positive. Wafasiri wanaweza wakaingia kwenye mtego. Yaani wanapokuwa wanasoma hilo neno bagat kwenye Musa, wanaweza wakaingia kwenye mtego pasipo kuangalia muktadha wa Musa, wakalifasiri lile neno likawa negative. Yaani badala ya hilo neno liwe kwa uzuri positive, wakaliweka likawa asi, negative. Likawa neno ambalo ni negative badala ya positive. So tuangalie maeneo machache kwa haraka alafu tufikie mwisho hadi tuendelee baadaye. Tuangalie matumizi kwa haraka haraka, matumizi machache ya Musa. Tuone hili neno lilitumikaje. Neno bagat lilitumikaje? Hili neno visit kwa KJV ni neno visit. Mwanzo 21:1, soma kwa Kiswahili na Kiingereza. Unasoma Kisungu, wa KJV anasoma moja, atangulia haraka. Mwanzo 21:1.
Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Bwana akamjia Sara,
Kama alivyonena.
Ndio hilo neno akamjia,
Na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
King James.
Anasema hivi, and the Lord visited Sarah.
Ndio hilo neno visited. Neno visited ndio neno bagat. Tuko pamoja? Ona, Mungu si alisema kwa Sara ahadi ya mtoto? Sara obviously anakuwa na maswali, kutakuwaje? So Mungu anamwambiaje? Nitahudumia jambo hilo. Alihudumia ama hakuhudumia? So neno visited manake Mungu alihudumia hilo jambo, alitake care ya hilo jambo, alilishughulikia, alilisimamia. Ndio hilo neno visited. So ndio hilo neno Bwana akamjia Sara. Bwana akamjia Sara. Manake Mungu alikuwa amempa ahadi ya mtoto, akasema majira kama haya utapata mtoto. So God visited Sarah in positively. Sio ni positively. Hilo neno linatumika positively. So Mungu alihudumu kwa Sara. Mungu alihudumu kwa Sara. Mungu aliattend. Mungu aliattend kwa Sara. Mungu aliattend kwa Sara. Mungu alitake care. Mungu alitake care kwa Sara. Neno bagat. So ikiwa nabii atakwambia God will visit you, unafaa ujue ni bagat. Mungu atashughulikia hiyo issue.
Aidha unaishi una changamoto na mawazo inakusumbua, hili jambo litakuwaje? Alafu mtu ama mtu kanisani anatoa neno la hekima, anasema kwamba God will visit you. Hallelujah. Ni kuemoya kwamba God will take care, atashughulikia jambo hili, atasimamia, ata attend. Tunaelewa eh? Ata attend, ata take care. So ukiangalia vizuri mbele, Mungu alimjia Sara sawasawa na ahadi aliyokuwa amemwahidi nani? Sara. Hallelujah. So Mungu alikuja akashughulikia. Genesis chapter 39 verse 4.
Ya Kizungu inasema hivi. And Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer of his house and all that he had, and he nasema and he put into his hand. So hiyo neno overseer.
Very good. Wonderful. Ndio hilo Matthew, wonderful and very good. Neno overseer. So ukisikia kuna sema kuna maoverseer kanisani. Neno overseer si neno mbaya. Unajua wakati mwingine huwa tunalichukulia kama ni ile la kidini tu. Maana kwenye dini ndio unasikia sana neno overseer, si ndio? Eh? Genesis 39 verse 4. Ndio hilo neno overseer. Hebu soma tena.
Genesis chapter 39 verse 4. So Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer.
He made him overseer. So Yusufu alifanywa kuwa nani? Overseer. Kiswahili inasemaje?
Inasema Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi.
Akamweka awe Za Kiswahili unajua kinafasiri sasa.
msimamizi.
Unajua kinasema akamweka, maana overseer maana yake ni msimamizi. Ndio tulisema wakati mwingine Kisungu inakuwa mzuri, inakuwa mzuri kufanyia study sana. Kwa sababu wakati mwingine Kiswahili wanang'amu wanakupea fasiri ya hilo na unaweza kosa kuelewa neno original ukakosa kuliona vizuri. So ndio hilo neno he made him overseer. He made him overseer. Kuwa msimamizi. Ndio hilo neno kuwa msimamizi. Ndio hilo neno kuwa msimamizi. Mtu anapo overseer jambo, maana yake ana take care. Mtu anapo overseer jambo, maana yake ana take care. Hapa kanisani kuna maoverseer ama wapo? Eh? So umejua kumbe si jina la kidini. Eh? Wewe unataka kuniingisha kwa makosa kwanza. Unataka kunikimbisha mbele wewe. Hata bishop unajua si jina mbaya, ziko kwa Biblia. Bishop iko kwa Biblia. Maana ya bishop ndio watu wanafasiri tu vibaya. Uko unasemaje?
Reverend imetokana na neno reverence.
Yes.
Neno ambalo linaongelea kuhusu heshima.
Yes.
So yule ambaye anapewa hiyo heshima anaitwa reverend.
Reverend. So ukiita mtu reverend si mbaya. Tuko pamoja? Na leo tunajifunza kweli. Timotheo anafanya watu kuwa mabishop. Tuko pamoja? Watu kuwa mabishop. So kuna kuwa na Timotheo ambaye anawafanya mabishop kanisani. Na nikisema hivyo namaanishaje? Neno bishop lina neno ya overseer, mchungaji. So mchungaji mkuu kanisani anawafanya wengine wachungaji kwa wengi, ndio kesho ataenda kuchunga watu. Anawapa majukumu, anawafanya watu. For example, kama nitakupea watu wawili kwamba hawa watu wawili ni wako, maana yake nimekufanya mchungaji kwao. Make sure unawalinda, unawaombea, unawatake care, eh? Hiyo yenye kulima na kutunza tutaiona baadaye mbeleni. Kulima na kutunza. So ukipewa watu wawili, maana yake unafaa ufanye kazi ya kulima na una attend to them. So unawahudumia, alafu unawaombea, kuwalinda, una make sure kwamba chochote kisiwadhuru kuhusiana na mambo ya Mungu. Haleluya. Unawaombea, unawafuatilia, unawauliza mnaendeleaje na mambo kama yale. Haleluya. Glory to God. Hii Biblia ni ndefu sana hii. Overseer, to take care.
Unashughulikia jambo. So Yusufu aliwekwa kutake care mambo fulani, si ndio? Ashughulikie jambo fulani. Alikuwa ashughulikie jambo kwenye nyumba ya Potiphar. Anahudumu mambo. Alikuwa ahudumu mambo katika nyumba. Ahudumu mambo katika nyumba ya mfalme. Angalia mambo katika nyumba ya mfalme. Ukiwa na msichana wa kazi, si ni overseer? Ama huyo sio overseer? Ha? So ukimwokuwa na msichana ama kijana wa kazi, so unamfanya overseer, angalia kazi yako na nini na nini, ama
Hata watoto wako unaweza fanya
hata watoto wako mwenyewe. Unamwambia mmoja kwamba nimekufanya overseer kwa wengine. Tuko pamoja? Ukitoka kwa nyumba utokangi, so unatokangi kuna yule unaachia majukumu. Umake sure umeangalia watoto, umewaosha, umeangalia hii, uoshe vyombo, kila kitu kiwe sawa na mlinde nyumba. Haleluya. Wa take care. Overseer. So tuna maoverseer kanisani. Haleluya. Kuna mabishop hapa kanisani. Mabishop. Glory to God. Unajua shida, Matthew, shida ambayo watu wanakumbana nayo ni neno bishop, ni namna ambavyo linatafsiriwa. Watu wanaona neno bishop, ndio waite mtu bishop ni wakati ambapo ana makanisa mengi, kitu kama hicho, ati amesalisha makanisa mengi kila mahali. Sasa unasikia sasa huyu ndio bishop. Lakini kanisani hata kama yani wewe, yani kuna mchungaji wako anakufanya wewe kuwa bishop kwa ajili ya wengine. Tuko pamoja? Yeah.
Kuna wakati fulani sijui kama ule mjomba wangu mwenye nikikuja huko niletanga.
Nani?
Mchungaji. Yule mchungaji fulani tukikuja naye tukakaa naye muda mrefu usiku mkidiscuss neno la Mungu. So alikuwa mchungaji, lakini kuna wakati alikuwa anapromotiwa kuwa bishop. Alikuwa anamwagiwa mafuta kuwa bishop.
Yaani wewe ni si kama mmesikia statement bwana. Sasa inafika mahali mnasema kwenye mchungaji wetu amefikia sasa, na mtu tu ndiye anainuka mmoja. Tafikia mchungaji anafaa afanyie ordination, hasa akuwe bishop.
Karama yenye unakuanga hapo.
Najua. So neno bishop alicha aim kwa mtu mkubwa ambaye sasa yeye ndiye anasimamia makanisa. Hapa ndani kuna bishops, unawekwa kwenye kusimamia watu wengine, ku take care about them, mambo kama yale. Hallelujah. Unaitwa bishop. Glory to God. Ndio sababu nasikia hatujasikia Biblia Timotheo ni mchungaji. Yaani nataka uninukuu kwa muktadha huu. Hakuna penye, kwa sababu ni mchungaji na Paul amemwaminia na amehubiri moyo wa Paul vizuri, amemtumikia Paul vizuri. Hakuna, hatuoni Paul akisema sasa Timotheo wewe hautakuwa mchungaji tena, wewe utakuwa bishop. Lakini tunaona anaitwa Timotheo ambaye ni mchungaji wa kanisa la mahali, anaambiwa mtu akitamani kazi ya askofu, mtu akitamani kazi ya ubishop, awe viekezo, mambo kadhaa yakawekwa pale. Haleluya. So mtu, neno bishop kwenye hili somo tutaangalia kutokea mwanzo, ndio utaelewa nini maana ya neno bishop. Ndio utaelewa mtu akitamani kazi ya askofu afanya jambo jema. Haleluya. Afanya jambo njema kwa sababu anatamani kumtumikia Bwana. So mtu unaweza kuwa huko kanisani alafu unafanya nini? Unatamani kuwaka, unasikia kuwaka moto, una shauku ya kumtumikia Bwana. Unakuja kwa mchungaji, unamwambia mchungaji, nataka kumtumikia Bwana. So si jambo mbaya kwenda kwa mchungaji umwambie nataka kumtumikia Bwana. Tuko pamoja? Biblia inasema unatamani jambo jema. Imekaa sawa? Maana si unajua pia tumeambiwa kwenda kuuliza mchungaji unataka kumtumikia Mungu ni kama unajitafutia kazi. Biblia kutokea Musa inasema ni jambo jema. Na tutaona mifano kwa Biblia. Glory to God. Acha tuangalie mahali tunamalizia. So Genesis 40 number 4 tumesoma? Bado soma Genesis 44. Genesis 44.
Mwanzo 40 mstari wa 4.
4. Yeah.
Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu wao, naye akawahudumu.
Tumesoma 39 verse 4, alafu kuna 40 verse 4. Yes. Alafu soma sasa.
Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu.
Akawahudumu Yusufu akiwa gerezani.
Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo.
Soma kwa nini? Tuone neno bakati vizuri.
Anasema, and the captain of the guard charged Joseph.
Hilo neno charged ndio neno bagat.
Anasema charged Joseph with them and he served them and they continued a season in ward.
Yes. So neno charged, neno pakat. Maanake Yusufu aliwekwa kuangalia mambo yaliyokuwa yanahusiana na wafungwa. So Yusufu aliwekwa juu ya wafungwa kuwahudumia, to take care. Unaona? Kuwahudumu, kuwashughulikia, kuangalia. Alikuwa prefect. Sikana ma prefect hata kwa mashule. Bagat. Hallelujah. Kuangalia wengine wakipiga kelele.
Kuandika noisemakers.
Wangapi wameshaandikwa noise maker shuleni? Inua tu mkono wako juu.
Mimi nilikuwa naandika.
Ai, wewe ulikuwa wewe ndio umetuchokosa sana. My friend, tuliandikwa noise maker na rafiki. Unaona yule rafiki alikuja hapa siku moja? Tuliandikwa naye noise maker. Na msichana mwenye alituandika noise maker alikuwa friend kama girlfriend wa huyu rafiki yangu. Bwana akatuandika noise maker. Na tukutarajia, imagine. We, aka rafiki kama wacha wakatuita bwana. Na yeye bwana. Ai, tukasema hii si fair. My friend, tukakaa kama tunataka kuleta kichwa kidogo. Tukaambiwa andamaneni wangapi? Endeni staff room. Kile tuliona mpaka wakati nitakufa siwezi sahau. My friend, tulishughulikiwa, tulirukishwa. Yaani unaruka hivi na, yani tulishughulikiwa sawa sawa. Yaani hata tukitoka hapo tumejaa vumbi. Tulikuwa tunamwangalia huyo msichana hivi, hatuongei. Tulinyoshwa.
Yangu nimeshaifungwa na salt tape.
Eh?
Nimeshaifungwa na salt tape kwa
Mdomo. My friend, watoto wetu mnasoma leo mko na bahati. Wao mnakula raha shuleni. Baadhi wanasema anafungwa na sellotape mdomo. Wengine walikuwa kulikuanga na shule nyingine nyumbani ilikuwa na kabati. Unaingisha kichwa ndani kabisa, unaingia vizuri humo kichwa hivi. Alafu huku kuna paki kwa hiyo sasa mikono haiwezi jitetea. Huku nyuma kuna paki hivi. Sisi wakati wetu wa Isaka watu waliacha shule kwa sababu ya viboko. Unapigwa huku mpaka kuna katika tamu. Unapigwa huku na rula, si hivi, unafanya hivi. Tena unapigwa to. Leta ingine, to.
Wakati wetu kile kilikuwa wakati vernacular, tunaambiwa usiongee vernacular. So kile kilisaidia, tulikuwa tunaandika kama maandishi hivi, ka signboard unawekwa, unasikiza mwingine akipiga kelele, alafu ndio akubebea hapo, I'm a fool, I can't speak English. So unamwangalia, hiyo ndio ilitusaidia kama prefect. Hatukuwa na kazi kubwa. Unaogopa kuwekwa hapo kwa kitu.
Alafu mwalimu mwingine nikiwa class 3 tulikuwa tunafundishwa somo la mother tongue. Sasa hiyo mother tongue inaandikwa kutoka juu mpaka chini. Alafu tena nyingine hapa hivi. Alafu wanaacha sehemu moja walimu wengine watumie. Hii ya mother tongue hiyo inafaa ikuenge hapo, mnasoma kila siku asubuhi. Alafu mwalimu anakuja tu asubuhi. Anaanza na number 1. Anza, unasimama. Anza, unaanza tu. Unaanza tu na, si unajua inaanza either na jina la mtu. Matthew akaenda, imekwama. Uendelee kupita hapo. My friend, unapigwa kama punda. Na asubuhi kwa mkongo, vu, Ru, my friend. By the way, tumeonyeshwa. Watoto someni kwa bidii. Mna heri. Wakati wetu tulikiona. So, hebu tumalizie kwa huu mstari. Oh, tumesoma 40, tumeona neno charged. So kuangalia wale wafungwa. Genesis chapter 41:34.
Anasema hivi. And let Pharaoh do this, and let him appoint officers over the land, and take up the fifth part of the land of Egypt in the 7 plenteous years.
Rudia tena.
Anasema let Pharaoh do this, let him appoint officers.
Hilo neno appoint. Appoint, Let him appoint, let him appoint.
Anasema
Ameweka wasimamizi.
officers over the land and take up the fifth part of the land of Egypt in the 7 plenteous years.
Na wewe?
Mwanzo 41 Mstari wa 34.
34.
Anasema Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba.
So ndio hilo neno let him appoint. Akaweka wasimamizi, watu wanaohudumu jambo fulani. Watu wanaohudumu jambo fulani. Wale ambao wanahudumu na kusimamia watu wengine. Haleluya. Haleluya. Wale ambao wanasimamia watu wengine. Hebu nataka tusome verse 2 ndio nikuachie na neno moja na ambalo limetumika negatively ambalo utaliona, tutaliangalia tukikuja next. Soma huu mfano Exodus 3:16. Kuna neno I have surely. Soma King James.
Anasema hivi. Anasema go and gather the elders of Israel together and say unto them, the Lord God of your fathers, the God of Abraham, of Isaac, and of Jacob, appeared unto me, saying, I have surely
Ndio hilo neno I have surely bagat.
visited you.
Visited you.
Anasema, and seen that which is done to you in Egypt.
Yes. So kulikuwa na issue walikuwa nazo. Sasa Mungu anakuja kutatua. I will surely visit it. Ama visit. Jambo linakuwepo alafu Mungu anakuja kulitatua. So walikuwa na issues ambazo Mungu anaiti kuja ama kuja kwenda kuzitatua. Anakuja kuattend mambo yao. Anakuja kuattend mambo yao. Amekuja ama amekuja kuattend ama amekuja kuwasaidia. Amekuja kuwasaidia. Hivyo kuja kwake ni kwa ajili ya kuhudumu, ni positively. Kukuja kwake ni kwa ajili ya kuhudumu. Kukuja kwake ni kwa ajili ya kuhudumu. Ni neno positively. Sasa neno positively. Hebu soma Exodus 4:34.
Exodus 4.
Hapa nafikiri ndio kuna shida. Exodus 4:31, sorry, Exodus 4:31.
Exodus 4 ama 4, 4, yeah, Exodus chapter 4 verse 31. Anasema, and the people believed, and when they heard, sorry, anasema, and the people believed, and when they heard that the Lord had visited
Neno visited.
the children of Israel, anasema, and that he had looked upon their affliction. Anasema, then they bowed their heads and worshipped.
Walipojua Mungu ameshughulikia, si ndio? Ameattend to. Sasa hapa ndio kuna shida. Exodus chapter 20 verse 5. Na hapo ndio huduma nyingi za deliverance zinasaliwa. Maana kuna neno bakat. Hebu soma hiyo alafu ndio tutakuja nayo tukiendelea. Exodus 20 verse 5.
Exodus chapter 20 verse 5.
Hapo ndio shida imetokea.
Anasema, thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting
Visiting
the iniquity of the fathers upon the children.
Hilo neno upon ni neno ambalo aliko kabisa kwenye fasiri ya maandishi ya kwenye lugha za asili.
Anasema unto the third and fourth generation of them that hate me.
Hebu soma kwa Kiswahili alafu nikuulize swali.
Luka 20 mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza.
Hilo neno nawabatilisha ni bagat. Visited, visiting.
Wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hebu soma tena.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza
Nawabatiliza Ona, sasa si mnajua mtu akisikia nitawabadilisha wana maovu ya baba zao, huwa tunajuaje?
wana maovu ya baba zao.
Ama tuishi kujuaje hilo?
Tunaishi kujua baba asiposhughulikia dhambi zake, watoto wata inherit.
Ehe. Watoto wa pepe. Yes, tuna inherit, eh? Yeah.
So mtoto ataadhibiwa kwa ajili ya dhambi ya
Yes. So neno bagat liko, lakini hapa limetumika tofauti. Wamelitumia ili neno nawabadilisha hapa limewekwa kwa negatively. Neno nitawabadilisha, wafasiri ndio walifasiri negative. Wafasiri ndio walilitumia negative. Ndio, hebu soma King James. Soma King James, sikia.
Anasema hivi, thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I the Lord thy God am a jealous God.
Sikia sasa.
Anasema visiting the iniquity of the fathers, iniquity of the fathers upon the children.
Visiting the Unaona, upon ni kama kuchukua maovu ya wazazi inawekwa juu, unaelewa? So unaona hapa inaonekana unachukua maovu ya wazazi inawekwa juu ya watoto. Na anasema vizazi ngapi?
Anasema unto the third and fourth generation of them that hate me.
Hatujaifundishwa? Tuliambiwa generation mpaka ya ngapi? Ya nne. Sasa kama kulikuwa na kitu kwenye familia yenu ambayo kukaa wa kukaa alipitia, so inakuja mpaka kwako, so wahesabu ndio wajua kwako itaishia wapi. Lakini sasa shida ni so inamaanisha generation tulikuwa tunahesabu hivi. Sasa mimi nimeanza generation. Sasa mimi ni generation 1, watoto wangu wakija generation 2, watoto watoto wao generation 3 mpaka generation 4, mpaka zifike. So ni mtoto wa, so mimi nimepitia. So kama ni laana, kama ni laana nililaaniwa na baba yangu, itakula watoto wangu. So inanikula mimi one kwa watoto wangu, watoto watoto wangu. Wangapi? Wanne. Na ndio unaona tumekuwa tukiomba kweli, tunavunja hizi vitu lakini bado mambo haikai sawa.
Wanakuambia unaweza kuwa ulivunja, ulishughulikia madhabahu ya baba yako, lakini hukushughulikia babu yako na ya babu ya babu yako na ya babu ya babu yako.
Bwana. Na hata watu hujawahi waona.
Hujui ni dhambi gani alifanya.
Mama, uko salama? Hizi vitu sisi zinafundishwa. Mimi najua hapo mama lazima ateke sikio vizuri. Hii ya kufunja, unafunja hii, unafunja mpaka ya hii. So unafunja, ufunje watoto wako, ufunje sijui what mpaka. Sasa watu, ai, hati unapepa baba, ana baba yako akakuwa mwizi, akawawa. Sasa hiyo laana ya wizi inakula wewe kwenye kizazi chako wewe. Sasa atatokea mmoja kwa watoto watoto wenu, atatokea mwingine mwizi, na watakuwa wakiwawa pia. Ni sina kuanga hivyo? Yes. Unasikia hii hata msitafute mbali. Angalieni tu huko kwenye ukoo wao, kuka yake aliwawa. For example, kuka yako alipatikana kimnajisi ng'ombe, so akawawa. Sasa inakuja hivyo kwa baba yako wewe, atatokea kwa Watoto wa babu, si ndio? Na atapatikana mmoja ananajisi ng'ombe. Alafu kwenye wewe wakati unasaliwa kwenu kwenye vile wewe umesaliwa hiki kizazi chako hiki. Tena atatokea mmoja atafanya nini? Si mambo inakuwa. So tunaambiwa inafunjwa, si ndio? Morgan. Oh my God. Unafaa unasikiza huu ujumbe kwa makini sana. So tukikuja Sunday usikose. Kama kuna kitu inakula maisha yako ni hii yenye nimefikia. Kukwambia tu kweli. Hii yenye nimefikia inakula maisha yako sana. Sikiza, hiki kitu ninachokisema kinafanya kazi kwa watu ambao hawajielewi. Tuko pamoja? In a work. Ndio sababu ni ndani ya Kristo peke yake wewe umepona. Lakini kwa sababu ya believings ambazo zimekuweko, ni kitu ambacho kimetembea.
Mchungaji, kuna mwalimu nimekuwa nikisikiza last week, mwalimu wa neno, akawa anasema mwamini asipojitambua ndani ya Kristo aanze kuvurugana na madhabahu za kwao ambazo haelewi zilikuja aje, zitamwandama unyo unyo mpaka ile siku atajifahamu yeye ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya kwake yeye aliyeamini. So ukifuata yale na ukianza kuyakemea yatakuvuruga mpaka vile hujui.
Ukiwa na mkokoro na utambulisho wako katika Kristo Yesu. Ndio sababu Paulo anasema mtu akishaamini amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale amefanya nini? So mambo yote yaliyotokana na utu wa kale yote yameishia hapo ulipofika kwa Kristo. So ndani ya Kristo mtu anafaa fundishwe kujua yeye ni nani, amepokea nini katika Kristo, anafaa afanye nini katika Kristo, Kristo anafanya nini kupitia yeye. Maana asipojua, hebu sikiza, mafundisho ndio uchawi mkubwa kwenye kanisa leo. Unachofundishwa ndio utajiona ndani. So ukifundishwa madhabahu, ukifundishwa damu za ukoo, ukifundishwa mambo yoyote ambayo inatokana na mara kitovu sijui kakatwa ama ikukatwa na nini, hayo mambo yote utayaona kwenye maisha yako. Na utaishi kama mtumwa, mtu ambaye hajawahi mjua hata Kristo. Ndio sababu Biblia inasema baada ya mtu kuamini Injili ajue na iliyo kweli, ili atembee katika urithi wake, atembee katika mamlaka yake. Ndio sababu sikia, kwenye jamii za ukoo, mimi hushangaa watu wengine kweli. Wewe ulishaamini, alafu unataka kushirikishwa kwa mambo ambayo inahusiana na mambo ya kijamii ambayo kabisa ina contradict neno la Mungu. Kwa nini nisimame na neno la Mungu? Ndio na sababu mimi niliyoko hapa, huwezi nishirikisha kitu chochote ambacho kina contradict neno la Mungu kuhusiana na mila za nyumbani. Never. Nina msimamo mkali sana ikifika kwa mambo ya Mungu. Kuna vitu zingine unasimama kama wewe, mwambia mimi katika Kristo mimi ni kiumbe kipya. Full stop. Sasa tuseme jamii zilikuwa zinafanya makumbusho, alafu unataka kunihesabia mimi nifanye makumbusho real? Are you serious? Itaniongezea nini? Mnajua nyinyi mnajua kazi ya makumbusho? Ni watu hawajui. Hicho kitu kinatembeanga hivyo tu, hivyo tu, hivyo. Unaona hata makanisa na vichwa vizuri, sijui ni vizuri ama vimechanganyikiwa, ndio wanaongoza makumbusho ya mtu aliyekufa. Unaweza fanya ibada mtu aliyekufa. Real. Nini? Hebu ni sanamu naabudu ama ni Mungu aliye hai naabudu? Hiyo inaitwa ibada ya sanamu.
Na hakuna ushirikiano wa wafu. Maandiko yanasema hakuna ushirikiano wa wafu na
Ni ukweli.
Hakuna ushirikiano wa wafu na walio hai, si ndio?
walio hai.
Ni ukweli, nilikuwa mahali
Kwa nauliza ni nini maana ya hii uchungaji, ya hii mambo na makumbusho. Unaonanga watu wanatembeanga na hii ngoma wanaitwanga African V. Sasa akamwambia mzee, wacha mimi nikwambie ukweli, wewe ni pastor na wacha nikwambie ukweli siri ya maana ya makumbusho. Akasema saa zile hawa watu wamekufa, wakifanya makumbusho hivyo wanakuanga wanaamsha zile spirit zao. Sijui zinaenda zinakaa sijui kwa mlima wapi. Sasa zile wanakuja wanataka kutabiri mtu, usifikirie huyo mtu mwenye alikufa alikuwa anakujua, spirit yake inakujua vizuri. Sasa zile umekaa pale, wanatumia hiyo spirit kukutabiri wewe, ama wanatumia hizo maspirit kutabiri watu, zilikuwa zinajua watu. So ndio hii inakuanga maana ya hiyo makumbusho. Wakifanya hivyo wanakuanga wanazifufua zirudi hai, zirudi kando.
Tukiwa kwenye kisa, wakati mwingine tukiwa Kangemi, kuna wahubiri wengine walikuja kwa nyumba, mama anaweza kumbuka. So akawa anaambia mama, sisi tukiingia kwa nyumba hivi, baba yenu aliyekufa na anaondoka. Ilikuwa hivyo. Nasema hawa wanamuona. Sasa wakiingia kwa nyumba yako, kama kuna shosho yako alikufa, baba yako naye anafanya nini? Ataondoka aende nje. By the way, hakuna ushirika wetu watu tulio hai na mambo kama yale. Ukitaka kutuma pesa, tuma tu kwa hiari yako. Sijasema ni dhambi, lakini unafaa uwe unajua ukweli, si ndio? Kuwasaidia tu, yaani kwa hiari yako tu.
I think moja kati ya vitu zenye Wanaisraeli walionywa, walikuwa wanaonywa kwa ajili ya vitu kama hizo.
Yes.
Walikuwa wanaambiwa wasijikate kwa ajili ya wafu.
Mambo ya kujikata kwa ajili ya wafu, kunyoa kwa ajili ya wafu. Yaani unaona Mkristo, mwana wa Mungu, amejaa Roho. Baba amezikwa, umeketi hapo unanyolewa nywele, kipara.
Mama anaangusha nywele yako.
Yaani sasa unatoka na kichwa chako mzuri, umesukwa kwa mrembo hivi smart, alafu umekaa hapo kwa sababu ya hiyo unatii. Sasa hivi tukikwambia kanisani unyoe, huwezi nyoa. Lakini hiyo unakuta jamaa kweli mtu amekaa, ananyolewa vizuri na wembe, nywele yake ya thamani. Na umefuka mpaka inafika huku nywele yako, imagine. Baadhi ya vitu ambavyo walionywa ni hivyo. Zinaitwa ibada za sanamu. Mtu akifa, si hatuna ushirika na yeye. Mtu akifa, amekufa. Ati mama kwetu Luyani, mzee akikufa, mama anafaa, kuna wale wanakaa na mama na nini na nini, wanamlinda, alafu mama anafaa, anaokanga wapi? Mtoni. Inakuanga hivyo mama. Anafaa anaoka kwa mto, kwa Waluhya. Mamangu alijaribu kidogo kwa sababu alikuwa